Ndugu wanahabari na wananchi wa Njombe, Njombe ilipatwa na taharuki mwezi wa saba. Mwezi wa saba kuanzia tarehe 10 na kuendelea, kulikuwa kuna matukio yanatokea maeneo ya Mji Mwema, Joshoni, mpaka wananchi wakaamini kuna kundi la vijana ambao ni wahalifu. Zilikuwa zinavunjwa nyumba usiku na kuwaingilia watu katika majumba yao na kuwaibia simu na pesa walizonazo na kufanya uhalifu mwingine ndani ya nyumba. Lakini tangu taarifa hizi zimetolewa, tumefanikiwa kuwakamata vijana wawili wakiwa na simu moja ambayo imetokana na sehemu walioiba moja wapo. Pia tumeweza kuwahoji na wameweza kutuonyesha sehemu ambayo wamehifadhi kisu na nondo. Vijana hao wawili ndio waliokuwa wanatikisa uhalifu katika maeneo kuanzia Joshoni mpaka Mji Mwema hapa mjini Njombe. Kwa hiyo wananchi wa Mji Mwema na wananchi wa Joshoni, sasa hivi matukio haya yataondoka kwa sababu wahalifu tumewakamata na hawa wamehusika na wamekiri kabisa kufanya matukio haya. Na kama wewe mwingine uliona labda sintofahamu yoyote ya kuripoti, njoo uripoti kituo cha polisi ili tuweze kukusaidia na sheria ifuate mkondo wake. Hawa wezi hawa ama hawa wahalifu wako mikononi mwa jeshi la polisi, na sasa hivi tunajaribu kufufua kesi. Sasa hivi tumepata kesi kama 4 hivi zinahusika na wao. Kuna kesi ambazo na pia za unyang'anyi wa kutumia silaha. Maana kuna kesi nyingine wametumia kisu kumjeruhi mtu na kumpiga nondo. Kwa hiyo hizi ni silaha. Kwa hiyo kuna unyang'anyi wa kutumia silaha, na kesi zingine walikuwa wanawaibia watu na kufanya kesi ndani ya kesi zingine tena. Kwa hiyo sasa hivi hawa watu wamepatikana, tunao hapa kituoni. Yoyote ambaye amewahi kufanyiwa vitendo vya kuvamiwa usiku, especially akina mama, nyumba za akina mama ambao wanakaa peke yao, jamani ni tatizo sasa hivi. Tunawauliza kwa nini mnavamia akina mama? Anasema sisi tunaangalia, tukiona ndala moja, ndala pea moja, tunajua huyu anakaa peke yake, ndio tunaingia mle ndani. Kwa sababu mnajuaje sasa kama hii ndala hii ni ya mwanaume ama mwanamke? Anasema tunajua. Kwa hiyo hawa wanavamia sehemu ambayo kuna pea moja ya ndala ulioiacha nje. Cha msingi tunawasihi wana Njombe, basi ingieni na ndala zenu ndani, ili akija akianza kujiuliza kuwa hapa kuna mwanaume na mwanamke, maana nyumba zote zilizoibiwa ni za wanawake watupu. Kwa hiyo jamani, tunawaambia kabisa mambo ya ukatili dhidi ya wanawake tuyaache. Na hawa wanajidhihirisha shairi kuwa wanahusika na mambo haya kwa sababu wanawachagua wanawake tu peke yao. Kwa nini wasiingie kwenye nyumba ya mwanaume? Kwa hiyo tunawasihi wana Njombe sasa hivi na tunatoa wito, tukio lolote la uhalifu likitokea, toa taarifa polisi, shirikiana na jeshi la polisi ili tuhakikishe Njombe yetu inakuwa salama.